Ni anafanya kazi mahali husika, kuwe na ofisi anayofanyia kazi, kwa sababu kama nilivyosema awali, sisi tunatambua kwamba hawa ni wataaluma. Kwa hiyo lazima awe anafanya kazi mahali husika, kuwe na ofisi maalum anafanyia kazi. Hicho ni kigezo cha kwanza kikubwa sana.
Cha pili awe mtu msusi.
Cha pili awe kinyozi au msusi, Kwa sababu tutashindanisha wote katika hizo category.
Au msusi. Na ususi wa aina gani na unyozi wa aina gani?
Wasusi ni hao wanaowasuka dada zetu nywele za mitindo mbalimbali na pia wale wanaosokota wanaitwa dreadlockers.
Dreadlocks.
Dreadlocks, yeah.
Sasa wale zile ndo nywele, okay?
Na hawa wanao hata twende kilioni ni nywele pia, hata hawa wanao na kategori ya tatu au kundi la tatu ni hawa vinyozi sasa, ambao sisi wanaume ndio wateja wao wakubwa. Hata wanawake siku hizi wananyoa, lakini sisi wanaume, na ndio kitu ambacho kimetufanya tuje na mradi huu baada ya kuona kuna changamoto hizo nyingi sana.
Sawa. Imetokea mtu kashinda anapata nini?
Zawadi nzuri tu inaandaliwa, zawadi nzuri sana ambayo naamini itakuwa ya kufurahisha, inaandaliwa.